Kama serikali ya Busia County tumeweka mikakati kwa kukumbatiana na mvua ambayo tunatarajia ya El Nino. Kuna mafundisho watu wamepatiwa.
There is awareness that has been going on. As a team, we've been working with the local community, the chiefs, assistant chiefs, and even our volunteers and the CHVs at this particular community and others that are around this place to create awareness on the El Nino rains.
Kwa serikali tuongezee msaada, itupe msaada namna kama kuna mnaweza pata mahali pa kuhamia wakati wa mafuriko.
Hasa wakati mgumu tunaotarajia wa mafuriko ya El Nino, hatujui tutapitia njia gani, lakini mkuwe tayari na sisi, msitusahau, mzidi kutukumbuka, mnaweza kutuokoa kwa sababu tunakuwa na shida mingi wakati wa mafuriko na mvua ya El Nino, sisi wakazi wa Budalangi.
Media is very vital because media is the one that propagates and give the message information to other people who may not know what is happening and what is coming.
Sisi kama wanahabari tunafurahia siku ya leo ni kwamba sana sana huwa tunafanya tu stories kutoka Budalangi kuhusiana na mafuriko, lakini hii leo kushirikiana na Media Council na Kenya Red Cross sisi wenyewe pia tumejitwika ile jukumu la kuweza kufikia wale waathiriwa wa mafuriko katika eneo bunge la Budalangi.
Kama mashirika mengine yaliweza kujitokeza kwa kama vile shirika hili la Msalaba Mwekundu kushirikiana na hili baraza la wanahabari nchini MCK. Bila shaka itakuwa ni shughuli nzuri kuja kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili la Budalangi wanafikiwa.